Ujerumani iko nyuma sana. Uwezo wa kijeshi wa Ujerumani ni mdogo sana. Ni zaidi ya miaka 10. Yaani itaichukua Ujerumani zaidi ya miaka 10 kufikia uwezo wa kijeshi wa Urusi sasa hivi. Je, baada ya miaka 10 Urusi itakuwa wapi? Je, baada ya miaka 10 Ujerumani itakuwa wapi? Bila shaka Ujerumani inaweza ikawa imeporomoka zaidi. Wakati huo huo Urusi imepanda zaidi. Wanasema kwamba iwapo vita itatokea kati ya Ujerumani na Urusi muda huu tuliopo, yaani siku hizi hizi, Ujerumani haiwezi ikachukua hata mwezi mmoja, itaangamizwa, itafyekwa fyekwa. Silaha zake ni mbovu mno na mifumo yake ya ulinzi wa anga ni mibovu sana, haifanyi kazi kama inavyotakiwa. Mfumo wa ulinzi wa anga wa Ujerumani unaitwa Bundeswehr. Bundeswehr wala haisikiki kabisa duniani. Hakuna anayehitaji mifumo hii Bundeswehr. Hifadhi ya silaha ya Ujerumani imeporomoka sana. Kiwango chao ni kibovu mno. Taarifa rasmi iliyotolewa inaonyesha kwamba kiwango cha Ujerumani kimeanguka sana cha silaha. Idadi ya ndege za kivita nchini Ujerumani imepungua kwa zaidi ya nusu. Vifaru pia vimepungua. Vifaru walivyonavyo Wajerumani vimepungua kutoka vifaru 2400 hadi vifaru 300, hadi vifaru 339 tu. Kutoka vifaru 2400 mpaka vifaru 339 tu. Mifumo ya ulinzi wa anga. Taifa hilo lilikuwa na mifumo 12 tu ya ulinzi wa anga. Hali hii inaifanya Ujerumani kuwa na wakati mgumu sana. Olaf Scholz alijitahidi kutenga zaidi ya euro bilioni 100 kwa ajili ya kufanya jeshi la Ujerumani kuwa la kisasa. Lakini aliingia chaka. Ujerumani ilipotea potea, ikapoteana. Kilichoipoteza Ujerumani ni pale ilipoingilia mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Ikaamua kuanza kuipatia Ukraine silaha. Silaha za Ujerumani nyingi zikaishia Ukraine. Hawana kitu sasa hivi. Itachukua muongo mmoja kwa wastani ili jeshi la Ujerumani angalau lirejee kiwango chake kama lilivyokuwa mwaka 2004. Yaani tunaongelea miaka 20 iliyopita, jeshi lilikuwa imara kuliko lilivyo sasa hivi. Uchumi unazidi kuporomoka, hali inazidi kuwa tete. Ndio maana nchi nyingi sana zinapiga kelele kuhusu Urusi kuishambulia NATO. Wanachama wengi wa NATO wanapiga kelele. Kinachofanya nchi zipige kelele kuhusu kushambuliwa na Urusi ni uwezo wa kijeshi wa Urusi. Uwezo huo unawatisha sana. Uwezo huo unawafanya wawe na wasiwasi, kwa sababu Urusi ina uwezo mkubwa sana wa kijeshi. Urusi ina silaha nyingi sana. Inasemekana kwamba vikosi vya Moscow vinaweza kutumia makombora 10,000 kila siku bila kuwa na wasiwasi juu ya kuishiwa na risasi wala silaha. Jana wakati napitia taarifa niliambiwa kwamba Urusi inaweza ikatengeneza Iskander mpaka 500 kwa mwezi. Iskander missiles zinatengenezwa 500. Mwezi mmoja tu wanafyatua makombora 500. Haujaongelea silaha nyingine, ndege zisizokuwa na rubani wanatengeneza nyingi sana kwa mwezi.
Hili jambo ndo linawafanya watu wahangaike, watu wapige pige kelele. Ndio nchi nyingi sana zinasema kwamba Urusi inataka kushambulia NATO, Urusi inataka kutuangamiza. Kinachowafanya wapige kelele ni uwezo wa Urusi, kinachowafanya wapige kelele ni hifadhi ya Urusi. Nchi nyingi sana zinahaha, nchi nyingi sana zinahangaika. Imefikia hatua kila nchi sasa inaanza kuichukulia Urusi kama, sijui unaweza ukasema viongozi wanaichukulia Urusi kama silaha yao ya kisiasa kwa wananchi wao. Wanasema Urusi itatushambulia. Ni shutuma ambazo Kiev ilikuwa nazo, ni shutuma ambazo Poland, ni shutuma ambazo Latvia, Ujerumani, Uingereza na Ufaransa wanazitumia, lakini Vladimir Putin ameshapinga, amesema haiwezekani, mimi siwezi kushambulia nchi yeyote ile isipokuwa nchi yenyewe ianze kunishambulia mimi. Ni juzi juzi tu, juzi juzi nchi moja ilitoka kule mkukuru mkukuru kukuru kakara, ikaanza kuimarisha ulinzi wa anga. Ilianza kuimarisha ulinzi wa anga baada tu ya kuona kwamba ndege zisizokuwa na rubani za Urusi zinakaribia kwenye mipaka yake. Nchi hiyo si nyingine, nchi hiyo inaitwa Latvia. Inasema kwamba ndege za Urusi zisizokuwa na rubani zilianguka kwenye anga yake, na baada tu ya kuanguka kwenye anga yake, basi wakakimbia kimbia, wakakurupuka, wakaanza kuandaa vikosi ili kuona namna gani ya kujilinda. Wanaishi kwa wasiwasi siku zote. Latvia ni mfano mmoja tu. Poland juzi juzi tu, Poland walikuwa na kiwewe si cha kawaida pale makombora ya Urusi yalipokuwa yanavurumishwa kwenye mpaka kati ya Poland na Ukraine. Walihangaika sana Poland, wakapiga kelele, wakasema sasa hii ni kitu gani? Hii hali sasa inatupeleka wapi? Lakini makombora wala yalikuwa yafiki Poland, makombora yalikuwa yanapiga tu kwenye mpaka. Hicho ndo kinachozikuta nchi za NATO. Ni nchi nyingi sana, sio Uingereza, sio Ufaransa, sio Ujerumani, sio Poland, sio sijui nini, zote zinaishi kwa mashaka. Kinachozifanya ziishi kwa mashaka ni uwezo wa kijeshi wa Urusi. Alitokea jamaa mmoja juzi juzi akasema, nyie na washangaa wa Magharibi, kitu mnachokifanya hivi mnakielewa? Hivi mnao uwezo kweli wa kupambana na Urusi nyinyi? Mmesahau kwamba Urusi amewahi kupambana na nchi na viongozi waliokuwa na nguvu sana duniani na akawashinda? Akawakumbusha kilichomkuta Adolf Hitler, akawakumbusha kilichomkuta mfalme mmoja anaitwa Napoleon. Akasema, chunguzeni historia. Urusi ni wababe wa vita. Hata Donald Trump amewaambia, akasema nyie achana na Urusi. Urusi ni mashine ya vita ile. Hebu niishie hapa.